وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo itazungumzia ahamu al-aqaidi ash-shadha lishi'ati al-imamiyya, zile itikadi muhimu, itikadi zile mama za Mashia wa maimamu 12, ash-shi'atu al-ithna al-ashariya. Mashia ithna ashariya wana itikadi ambazo ni itikadi mama ambazo ndio misingi katika ushia wao, kama vile tunavyoitakidi kwamba katika Uislamu kuna usulu na furuu, kuna misingi na furuu. Basi wao wana itikadi zao ambazo wanaitakidi kwamba ndiyo misingi mikubwa ambayo ushia unasimamia katika misingi hiyo. Na kwa nini nichague kuzungumzia mada hii? Ni kwa kuwa watu wengi katika Waislamu wa zama tulizokuwa nazo, ima kutokana na dhurufu mbalimbali za kimaisha na shida mbalimbali na matatizo mbalimbali, kama si hivyo basi ima kwa kutojua umuhimu wa elimu, wamejiweka mbali na suala zima la kielimu. Na pindi watu wanapokuwa mbali na masala mazima ya kielimu, basi wanashindwa kuchanganua kilichokuwa sahihi na kisichokuwa sahihi, kilichokuwa batili na kisichokuwa batili, kilichokuwa halali na kilichokuwa haramu, wanashindwa kuchanganua na wanashindwa kufahamu, je, ni lipi jambo la kidini ambalo linapaswa mimi kulifuata na ni lipi ambalo linaniwajibikia mimi kuliacha. Hatimaye wakati mwingine wakawakumbatia watu ambao hawastahiki kukumbatiwa, wakasuhubiana na watu ambao wametahadharishwa kunako kusuhubiana nao, basi wakaitakidi kuwa kila anayevaa kanzu katika ulimwengu wa kileo basi Muislamu, na kila anachokitangaza na kukilingania basi ni sahihi, kinafaa kufuatwa. Sasa kwa kupitia haya ya kwamba watu wengi hawajui Uislamu wao, dini yao, na hawajui ushia ni kitu gani, Na ni zipi itikadi sahihi wanazozifuata Mashia kuliko zile wanazozilingania na kuzidhihirisha? Hili likanipelekea mimi kuzungumzia itikadi mama katika itikadi wanazoziitakidi Mashia al-Ithna Ashariya. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa itikadi fasida, batila, itikadi mbaya, chafu ambayo anaifuata Mashia na kuitakidi ni aqidatul badai. Albadau, badau maana yake huwa an yadhhara al-amru ba'da an kana khafiyan, ni kule kudhihiri jambo baada ya kwamba lilikuwa limefichikana. Wa hadhihi al-aqidatu 'inda ash-shi'ati al-imamiyya, na itikadi hii kwa Mashia wa maimamu 12, taani wanakusudia an yabdua shay'un lillahi azza wa jalla lam yakun aliman bihi, ni kule kudhihiri jambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambalo alikuwa halijui. Yani Mashia wanaitakidi kwamba kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu alikuwa hayafahamu, amekuwa kama vile wanadamu, kwamba baada ya kuwa mjinga anaposoma ndio anaanza kutambua kitu baada ya kitu kingine. Kwa hiyo hata Allah subhanahu wa ta'ala kuna baadhi ya vitu ima katika viumbe wake hawafahamu, lakini kadri ya masiku yanavyosonga mbele Allah anaanza kufahamu kitu kimoja kimoja baada ya kingine. Hii ni itikadi ya Mashia, wa hiya min aqaidi al-Yahudi, nazo ni katika itikadi za Mayahudi. Je, wewe mtu anayemuitakidia Allah itikadi kama hii unamweka katika fungu gani? Unamweka katika mizani gani? Je, mtu kama huyu mwenye itikadi kama hii mbovu mbaya kiasi hiki, je, unamweka katika Waislamu au unamweka katika kundi la watu gani? Mtu anayeitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mjinga, Allah hafahamu, Allah hana elimu, Allah hana utambuzi, unamweka katika mizani gani? Yaqulu al-Kulaini, anasema mwanazuoni wao wanayemwita al-Imamu al-Kulaini katika kitabu chake ambacho ndio asahu al-kutubi indahum, ndio kitabu mama katika Mashia al-Ithna Ashariya, kitabu kinaitwa Usulul Kafi. Imamu Kulaini anasema an Zarara au an Zurara ibn A'yun, anapokea riwaya au hadithi kutoka kwa Zurara ibn A'yun, anasema ma ubida Allahu bi shay'in mithlu albadai, hajapatapo kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu kama vile kumuitakidia itikadi ya kwamba alikuwa hafahamu, lakini kadiri ya masiku yanavyozidi kusonga mbele anaanza kutambua kitu baada ya kingine. Yaani kama kuna kumwabudu Mwenyezi Mungu, kama mtu anapata ujira katika mambo yote anayoyafanya, basi hakuna jambo linalompa ujira na kumpaisha na kumfanya awe ana imani ya juu kama vile mtu anayekuwa na itikadi hii tuliyoitaja hivi punde. Kama yarwi an Abi Abdillahi zaiman annahu qala, kama alivyopokea riwaya nani? Imamu Kulaini. Kuna riwaya ameipokea kwa bwana mmoja anaitwa Abi Abdillahi, hali ya kuwa ni mwenye kudai kwamba akasema, ma tanabba nabiyun qattun hatta yuqirra lillahi bi khamsin, hajapatapo nabii yoyote kupata unabii mpaka akiri kwa Mwenyezi Mungu mtukufu mambo matano. Yani hastahiki nabii yoyote kupewa unabii, kupata cheo cha utume mpaka awe anakubali mambo makuu matano.
Katika hayo mambo makuu matano akasema bilbadaa, mpaka akubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mjinga, lakini kadiri ya masiku na mambo yanavyozidi kusonga mbele anaanza kuwa na utambuzi wa baadhi ya vitu. Walmashia, mpaka akubali kwamba Mwenyezi Mungu ana utashi wa sujudi, na mpaka akubali sijida walubudiyya, na akubali kumwabudu Allah utumwa wa taa na utiifu. Maneno haya yanapatikana kitabu cha Imamu Al-Kulaini ambacho ni Aslul Kafi mjeledi wa kwanza swafa ya 146, ndipo yanapatikana maneno haya. Huwa wakati mwingine wana tabia ya kukanusha na kukanakana. Lakini pia miongoni mwa itikadi zao mbaya wanazoitakidi, aqidatuhum fi raj'a, wana itikadi ya arraj'a. Arraj'a maana yake nini? Ai raj'atul amwati, kitendo cha kurudi maiti. Karaj'ati mahdiyihim almuntadhar, kama vile kurejea kwa kiongozi wao wanayemwita Mahdi ambaye wanamsubiri. Yani kwa ufupi, Mashia wanaitakidi kwamba wale watu wote ambao sio Mashia waliofariki basi watarudi duniani kwa mara nyingine ya pili, liyantakima minhum al-imamu al-Mahdi, ili apate kulipiza kisasi kwa wao Imamu al-Mahdi, kwa sababu wao ni maadui wa Ali na ni maadui wa Ahlul Baiti, wa familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo hii ni itikadi ya Mashia, wanaitakidi kwamba kuna imamu wao wa 12 ambaye ameingia ndani ya pango, atarudi zama za mwisho, na zama hizo atakaporudi watarudi wale wote waliofariki katika Waislamu ambao walikuwa wakimfanyia uadui Ali ibn Abi Talib na familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ili aweze kulipiza kisasi juu yao kwa kule kufanyiwa Bwana Mtume kufanyiwa familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama nini uadui. Na atakaporudi huyu Mahdi, kitu cha kwanza kabisa atamsulubu Abu Bakar na Umar katika mti unaoitwa Shajaratu Ratba. Maneno haya ukitaka kuyaona basi utayangalia katika kitabu kinaitwa Almasailu An-Nasiriyya li Sayyid Al-Murtada wa yarwi Al-Majlisi fi kitabi Haqqi al-Yaqin. Pia kuna mwanazuoni wao mwingine anaitwa nani? Al-Majlisi, katika kitabu chake alichokiita Al-Haqqul Yaqin amepokea huyu bwana hadithi kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Muhammad Al-Baqir, anasema kwamba idha dhahara al-Mahdiyu, atakapodhihiri siku hizo zama za mwisho, atakapotokea huyo imamu wa 12, imamu wa Mashia, fa innahu sayuhyi Aisha wa yuqimu alaiha alhadda, basi siku hiyo atamfufua Aisha na kumsimamishia adhabu ya uzinifu, kwa sababu kwa Mashia Ithna Asharia wanaitakidi kwamba mama Aisha radhiallahu anha ni mzinifu, na kwa kuwa ni mzinifu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsimamishia hadi, hakumsimamishia adhabu, alimkumbatia na kumstiri. Basi huyu bwana Mahdi atakapokuja siku za mwisho hizo, basi atamfufua mama Aisha alaiha assalatu wassalam, kisha amsimamishie hadi ya zina. Lakini pia vile vile, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa itikadi za Mashia, itikadi mbaya ambazo haitakikani kwa Muislamu anayefuata kitabu na Sunna na anayefuata Uislamu uliokuwa sahihi kufuatana na itikadi hizo, kuna aqidatu taqiya, wana akida ya taqiya. Taqiya nini? Waqad arafaha ulamauhum bi annaha, wanazuoni wao, wanazuoni wa Kishia wamelitambulisha na kulifafanua neno taqiya wakisema kwamba Qaulun, taqiya maana yake ni kuzungumza kauli, au fi'lun, au kufanya kitendo, ghaira ma ta'taqidu, tofauti na vile unavyoitakidi. Yani Shia anaweza akakuitakidi kuwa wewe ni kafiri, lakini akiwa pamoja nawe anasema wewe ni Muislamu mwenzangu. Kwa hiyo anazungumza neno kinyume na anavyoitakidi, au anaweza akafanya kitendo miongoni mwa matendo tofauti na vile anavyoitakidi yeye. Wattaqiyatu indahum aslun min usuli dinihim, na taqiya kwa Mashia ni msingi miongoni mwa misingi ya dini yao, yani ni nguzo kuu katika nguzo za dini yao, kuficha ukweli na kudhihirisha kinyume chake. Yani kwa maana kwa Mashia unafiki ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini yao. Yani ukiwa naye anachokizungumza ni kingine na anachokiitakidi yeye ni kingine. Wa fi hadha yaqulu al-Kulaini fi usuli al-Kafi, na katika hili anasema imamu wao Kulaini katika kitabu chake hiki Usulul Kafi, naqlan an Abi Abdillahi zaiman, hali ya kuwa amenukuu maneno haya kutoka kwa Abi Abdillahi, hali ya kuwa anadai la dina liman la taqiyata lahu, kwamba amesema huyu Abdillahi kwamba hana dini mtu yoyote ambaye hana taqiya. Yani usipokuwa mnafiki kwa Mashia, kwa maana wewe huna dini, wewe si Muislamu. Wakadhalika yaqulu ulamauhum la imana liman la taqiyata lahu, pia wanasema wanazuoni wao wakubwa wa Kishia kwamba hana imani yule ambaye hana taqiya. Ndugu zangu katika imani, hawa Mashia mnaowaona ndani ya Lushoto na Mashia ambao wako nje ya Lushoto na Mashia wote wanaopatikana katika ulimwengu, fahamuni ya kwamba yale wanayokuambieni na yale wanayoyafanya yako kinyume na yale wanayoitakidi wao. Miongoni mwa itikadi za Mashia ni kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Hii ni itikadi yao, lakini ukikutana nao wanakanusha, wanasema sio hivyo. Kwa sababu gani? Wao wanatafsiri aya katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, an-nisa'u harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wanawake ni mashamba yenu, basi aendeeni mashamba yenu vyovyote vile mtakavyo. Kuna tofauti ya vyovyote na namna mtakavyo. Wao wakatafsiri namna kwa maana ya vyovyote mtakavyo, kwa maana ukitaka kwa mlango wa uani, ukitaka kwa mlango wa mbele, ukitaka kwa njia halali, ukitaka kwa njia haramu, vyovyote unavyotaka. Lakini ukikutana nao hawakubaliani na jambo hilo, watakwambia sio hivyo, tunasingiziwa sisi, hatuna itikadi hiyo. Alafu huku katika itikadi zao wanasema kule kuficha ukweli ni nguzo katika nguzo za Ushia, na hana imani yule ambaye atazungumza ukweli wa kile anachokiitakidi. Ili uwe na imani thabiti, basi ufiche ukweli alafu ufanye tofauti na kile unachokiitakidi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa itikadi mbaya walizokuwa nazo Mashia al-Ithna Ashariya, aqidatuhum fi tina, itikadi yao mbaya katika udongo. Ay at-tinatu al-ma'khudha min qabri al-Husayn radhiyallahu anhu, yani tunaposema akida yao, itikadi yao mbaya katika udongo, tunakusudia udongo unaotoka katika kaburi la Imam Husaini radhiyallahu anhu. Anasema falaha taqdisun khasun indahum, wanadai kwamba udongo unaopatikana katika kaburi la Imamu Husaini una utukufu maalumu kwa wao, una utakaso maalumu kwa wao. Yasnauna minha qit'an liyasjudu alaiha fi salawatihim. Tabia ya Mashia, kwa sababu anaitakidi kwamba udongo wa Imamu Ali, wa kaburi la Imamu Ali una baraka, basi wanachukua Udongo katika kaburi la Imamu Ali, kisha wanatengeneza vipande vipande vile, wanaposujudu, wanaposwali, wanavitumia, wanaviweka chini, wanavisujudia. Kwa sababu gani? Ili kupata baraka za udongo wa kaburi la Imamu Ali radhiallahu anhu. Thumma tatawwarat nadharatuhum ila tinati alqabri, lakini sio hivyo tu, fikra zao zikaenda mbali kuachilia ule udongo unaopatikana katika kaburi la Imamu Husaini radhiallahu anhu. Faja'alu at-tinata fi kulli anha'i Karbala tinatan muqaddasatan katinati qabri al-Husaini. Basi mpaka wakafikia kusema kwamba kila udongo unaopatikana katika ardhi ya Karbala, Karbala ambayo kwao wao ni ardhi takatifu kuliko Maka na Madina, wanasema kwamba udongo unaopatikana katika ardhi ile basi ni udongo mtakatifu kama ulivyokuwa udongo wa kaburi la Imamu Husaini, udongo ambao anautakasa. Yaqulu Muhammadu An-Nu'mani Al-Harithi, anasema nani? Muhammad An-Nu'mani Al-Harithi, naqlan, hali ya kuwa ananukuu maneno kutoka kwa nani? Kwa Abi Abdillahi Zaiman, hali ya kuwa ni mwenye kudai fi tini qabri al-Husaini, akidai kwamba eti katika udongo unaopatikana katika kaburi la Imamu Husaini kuna nini? Kuna ashifau min kulli da'in, ni tiba ya kila aina ya maradhi. Ukiwa una ukimwi, ukipata udongo wa kaburi la Imamu Husaini umepona. Ukiwa una malaria, ukipata kaburi la udongo wa Imamu Husaini umepona. Ukiwa una sukari, una presha, una kansa, unasumbuliwa ni figo, maini na maradhi mengine, basi hauna haja ya kwenda hospitali, hauna haja ya kutumia madawa. Dawa kubwa kabisa ni udongo unaopatikana katika kaburi la Imamu Husaini, wa huwa dawaul akbar. Hii ndiyo dawa kubwa kuliko dawa unayoifahamu wewe katika dunia hii. Hiyo ni itikadi katika itikadi za Mashia. Lakini miongoni mwa itikadi zao mbaya walizokuwa nazo hawa jamaa na sharia waliokuwa nayo na kuonesha kwamba ni watu wabaya wa kufuata katika hii dunia, aqidatuhum fi nikahi almut'a, ni akida yao, itikadi yao wanayoitakidi katika ndoa ya muta. Ndoa ya muta ni ndoa ya muda, zile short time zile. Kwa wao wanaitakidi nini? Falmut'atu laha makanatun adhima indahum, ndoa ya muta ina nafasi kubwa mno kwa wao. Yarwi Fathullahu Al-Kashani, anapokea mwanazuoni wao huyu mmoja anaitwa Fathullahu Al-Kashani, anapokea riwaya kutoka kwa Jaafari As-Sadiq katika kitabu chake kinaitwa Minhaju Sadiqina, anasema hali ya kuwa ni mwenye kudai, anasema innal mut'ata min dini wa dini abai, ndoa ya muta, ndoa ya muda ni katika dini yangu mimi na ni katika dini ya baba zangu waliotangulia. Yani akikusudia kwamba ndoa ya muda ni katika dini yake, ni sehemu katika itikadi yake na ni sehemu katika dini ya baba zake waliotangulia, akikusudia kwamba ndio dini ya Imamu Ali, ndio dini ya Imamu Husaini, ndio dini ya Jaafar Sadiq. Kwa sababu hawa mashia tabia yao waliokuwa nayo ni kuwatumia wanazuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa katika malengo yao wanayoyakusudia. Hawa maimamu 12 wanaowaitakidia itikadi hizi mbaya sio mashia kama wao. Mfano sahaba wa Allah wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Ali ibn Abi Talib, lakini wamemuingiza katika itikadi hii mbovu. Mfano Al-Hasan ibn Ali, Imamu Hasan pia ni miongoni mwa maswahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanamuitakidia itikadi hii mbovu. Kwa hiyo wanadai kwamba wao na maimamu wao na baba zao waliotangulia basi walikuwa wakiitakidi ndoa ya muta, kwamba umwozeshe binti yako kwa muda, ima ukitaka wa siku mbili ndoa inavunjika, ukitaka kwa masaa mawili, kwa kadri ya uwezo wako. Kama uwezo wako ni mwezi, kama uwezo wako ni saa moja, kama uwezo wako ni saa mbili, basi ni wewe, na hiyo ndiyo dini na ndiyo dini ya baba zake. Anasema falladhi ya'malu biha ya'malu bidinina, yule anayeifanyia kazi mutaa, anayeoa kwa muda na kuacha, basi kwa hakika huyu anafanyia kazi dini yetu ambayo ndiyo dini sahihi. Walladhi yunkiruha yunkiru dinana, na yule anayekanusha na kuiona ndoa hii kwamba haifai, ni batili, sio sahihi, kwa hakika huyu anaikanusha dini yetu, anapinga dini yetu. Bal innahu yadinu bighairi dinina, bali mbaya zaidi huyu anafuata dini isiyokuwa dini yetu. Wa waladul mut'a afdalu min waladi zawja ad-daima, wakadai kwamba pia mtoto anayepatikana katika ndoa ya muta, basi huyu ni mtoto bora zaidi kuliko mtoto anayepatikana katika ndoa ya kudumu. Wa munkiru lmut'a kafirun murtaddun, kwa mashia nyinyi wote ambao hamuitakidi ndoa hizi, basi nyie sio Waislamu. Ingawa mnapokutana nao huku vijiweni, huku mijini, barabarani, wanasema nyie ni Waislamu kwa kuficha, kwa sababu takia kwa wao ni sehemu katika dini yao, lakini wanasema kwamba yule asiyekubali ndoa ya mutaa basi huyu ni kafiri ambaye ametoka katika dini ya Uislamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine ya pili. Ndugu zangu katika imani, Allah Allah katika kusoma dini, na kuhimizeni sana katika suala zima la kusoma dini yenu ambayo ni dini ya Kiislamu, ambayo ndiyo dini sahihi. Bila ya kufanya hivyo, ufahamu kwamba kila wimbi litakalotokea katika huu ulimwengu, basi wimbi hilo lazima litakuchukua na hutobaki salama, na utajiona kwamba wewe umefaulu, lakini kinyume chake umepata hasara kubwa mno. Hebu angalieni miongoni mwa itikadi zilizokuwa mbaya, itikadi za Mashia, aqidatuhum fil aimma. Angalieni ni kitu gani wanachokiitakidi Mashia juu ya maimamu wao 12. Yaz'amuna anna al-a'immata ya'lamuna al-ghaiba. Mashia wakiwemo Mashia walioko Lushoto na wanaopatikana popote pale ulimwenguni, hata kama wanaficha, wanadai kwamba maimamu wao wanafahamu ghaibu, wanafahamu mambo yaliyojificha. Kiongozi wa Kishia anaweza kukutajia ni siku gani utakufa na ni siku gani utafufuliwa na ni wakati gani, na ni lipi balaa linaweza likakukuta, na ni lipi janga linaweza likakukumba, na ni lipi jambo la heri ambalo unaweza kulipata. Kwa itikadi zao ni kwamba viongozi wao wanajua mambo yaliyojificha. Wa annahum ma'sumuna anil khata'i wan nisyani wassahwi, lakini pia wanaitakidi kwamba wale maimamu 12 wao wamekingwa kutokana na kukosea na kusahau, lakini pia vile vile wa anna lahum hurriyata al-ikhtiyari baina at-tahlili wat-tahrimi, na kwamba maimamu wao wana uhuru wa kuhalalisha kitu. Wakisema hiki ni haramu, basi kinakuwa haramu. Wakisema kitu hiki ni halali, basi kitu hicho kinakuwa halali. Wa anna al-imama a'la martabatan min an-nubuwa, na kwamba daraja la uimamu ni daraja kubwa kuliko daraja la utume. Kwa hiyo kwa Mashia wale maimamu 12, kuachilia mbali kwamba wao wanafahamu ghaibu, kwamba wao wamekingwa kutokana na kukosea na kusahau, bali wao wana uhuru wa kuhalalisha na kuharamisha, na kwamba madaraja yao ni makubwa kuliko madaraja ya utume. Wa fi hadha yarwi al-Kulaini, na katika hili kulitilia ushahidi kiongozi wao Kulaini anapokea taarifa kutoka kwa Jaafar Sadiqi ambayo ni qaulan maz'uman, ni kauli inayodaiwa kwamba eti al-Imamu Jaafari anasema nahnu khuzanu ilmi llah, sisi ni wahazini wa elimu ya Allah. Yani sisi ni watunza hazina wa elimu ya Allah, hakitoki kitu hakiingii isipokuwa sisi tunakifahamu. Nahnu tarajamatu amri llah, sisi ni wafasiri wa mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu qaumun ma'sumuna, sisi ni watu tuliokingwa kutokana na kukosea, hatukosei sisi wala hatusahau. Amara bitaatina wa naha an ma'siyatina, Mwenyezi Mungu kaamrisha sisi tutuiwe na Mwenyezi Mungu kaamrisha sisi tusiaswiwe. Nahnu hujjatullahi albaligha ala man duna as-samai wa fawqa al-ardi, sisi ni hoja ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe waliopo angani na viumbe ambao wako ardhini. Viumbe wanaoishi angani, basi hoja yao ni maimamu 12 kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe wanaoishi ardhini. Maneno haya yanapatikana katika kitabu Al-Kafi. Kama qala, kama alivyosema pia, innal a'immata, hakika maimamu 12, ya'lamuna ma kana, wanajua mambo ya ezi yaliyopita ya zamani, wama sayakunu, na wanajua mambo yatakayokuwa, yani katika miaka ijayo. Wa annahu la yakhfa alaihim shay'un, na kwamba hakifichikani kwa wao kitu chochote kile. Wa annahum la yamutuna illa biikhtiyarin minhum, na kwamba wao hawafi isipokuwa kwa kuhiari wao. Wakitaka kwamba wafe wanakufa, wakitaka wasife hawafi. Je, mtu mwenye itikadi hii unamweka katika mizani gani? Maneno haya yanapatikana katika kitabu Usulul Kafi ukurasa wa 160. Maneno haya yameandikwa, maana wana tabia wakati mwingine wa kukataa vitu hivi. Lakini pia vile vile wayaqulu zaimuhum al-Khumaini fil aimma, anasema kiongozi wao Imamu al-Khumaini katika kuwaitakidia viongozi wao wale 12, anasema inna lilimami maqaman mahmuda, hakika ana imamu, yani wale maimamu 12 wana wale nafasi zenye kutukuzwa, wa darajatan samia, na wana madaraja ya juu sana, wa khilafatan takwiniya, na wana wa utawala wa kilimwengu, yani wale maimamu 12 wana utawala wa dunia nzima. Takhda'u liwilayatiha wa saytaratiha jami'u dhurrati hadha alkauni, vinanyenyekea utawala wao na uendeshaji wa mambo yao viumbe vyote hadi dhurrati, yani hadi hizi punje punje chembe chembe zote zinazopatikana katika ulimwengu. Akasema wa inna min daruriyati madhhabina yaksidu dinahum as-safwi, anasema miongoni mwa mambo muhimu katika madhehebu yetu sisi ya Kishia, anna liaimmatina maqaman la yablughuhu malakun muqarrabu, kwamba wana wao maimamu wetu 12 wale Wana nini? Wana nafasi ambazo hawezi kuzifikia nafasi hiyo malaika aliye karibu na Mwenyezi Mungu, si Jibril, si Mikail, si Israfil, si yoyote katika malaika hawezi kuwa na nafasi aliyokuwa nayo imamu katika imamu 12 wale imamu wa Mashia. Wala nabiyun mursalun, wala hawezi kuifikia nafasi ya imamu katika maimamu wetu nabii yoyote au mtume yoyote aliyetumwa. Maneno haya ukitaka uyaone, angalia Al-Hukumatul Islamia, kitabu chao hicho, ukurasa wa 52, chapa Al-Qahira ya Qahira ya mwaka 1979. Kama yasifu Al-Khumaini aimmatahum biqawlihi, kama vile anavyowasifu huyu Al-Khumaini viongozi wao, yani hawa maimamu 12 kwa kauli yake ya kusema la yutasawwaru fihim sahwa wal ghafla, yani wale maimamu 12 jinsi walivyokuwa na madaraja ya juu, haifikiriki kwao wao nini asahwa, kusahau, wala la ghafla, wala kughafilika. Yani wale maimamu 12 kwa mtu mwenye akili timamu hawezi akafikiri kwamba wale wana uwezekano wa kusahau au wana uwezekano wa kughafilika, kwa maana maimamu 12 wa Kishia wale hawasahau wala hawaghafiliki. Hizi ni katika itikadi zao. Lakini pia vile vile maneno haya yanapatikana katika kitabu Al-Hukumatu Al-Islamia ukurasa wa 91. Pia wayaqulu Al-Khumaini kadhalika, pia vile vile anasema taalimul a'immati ka taalimi al-Qur'ani, mafunzo ya hawa maimamu 12 ni kama vile mafunzo ya Qur'ani. Ukikuta katika Qur'ani tukufu kuna sehemu inasema wa aqimu ssalah wa atu zaka, basi ujue ikiwa amri inayopatikana katika Qur'ani inapelekea uwajibu wa kufanya kile unachoamrishwa au inapelekea uwajibu wa kuacha kile unachokatazwa, basi kadhalika pia vile vile kile anachokiamrisha mmoja katika maimamu wale wa Kishia, basi kama ni amri ni wajibu kuifuata, kama ni makatazo basi ni wajibu kuyaacha. Kwa sababu gani? Mafunzo yao ni kama vile mafunzo yanayopatikana katika Qur'ani tukufu. Lakini pia vile vile maneno haya yanapatikana katika kitabu hicho hicho Al-Hukumatu Al-Islamia ukurasa wa 113. Miongoni mwa itikadi mbaya walizokuwa nazo hawa mabwana, aqidatuhum fi sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni zile itikadi mbaya mbaya, itikadi mbovu chafu, itikadi chakavu anazoziitakidi kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Taqumu aqidatuhum kadhalika ala sabbi sahaba, inasimamia itikadi ya Mashia katika kuwatukana maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa takfirihim, na kuwakufurisha, wa bughdhihim, na kuwabughudhi, wa la'nihim, na kuwalani, watihamihim bilfisqi waldhalali, na kuwatuhumu na ufasiki. Ufasiki maana yake kutoka katika twaa ya Allah subhanahu wa ta'ala na upotofu. Wao wanawatuhumu maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa bikhassa, hasa hasa wakimtuhumu nani? Alkhulafai arrashidina, makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasa hasa maswahaba watatu Abu Bakari wa Umar wa Uthman, wakimtuhumu Abu Bakari na Umar na Uthmani, mpaka wakafikia kumtukana swahaba mtakatifu, swahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Umar ibn Khattabi, kwamba Umar radhiallahu anhu ana maradhi katika tupu yake ya nyuma, na maradhi haya hayawezi kupona isipokuwa dawa yake ni kumwagiwa maji ya ume, maji ya mwanaume ya uzazi, kwa maana afanyiwe kaumu Luti, kwa maana aendewe kinyume na maumbile, ndipo aweze kupona maradhi haya. Hii ni itikadi wanayoitakidi Mashia kumuitakidi Kumwitakidia sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama Umar ibn Khattab. Ndugu zangu katika imani, leo akitokea mtu akamwitakidia baba yako aliyekuzaa itikadi kama hii kwamba eti baba yako ana maradhi lakini hawezi kupona mpaka amwagiwe maji ya uzazi ya mwanaume, wewe mtu huyu utamchukuliaje? Utamweka katika kundi gani? Kama sikufanya vita na kugombana na kupigana na mtu huyu. Lakini wao wameona ni rahisi kupeleka itikadi mbovu kiasi hii kwa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia wanamuitakidia itikadi mbovu Abdurrahmani ibn Auf wa Talha ibn Zubair wa Zubair ibn al-Awwami wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah wa Khalid ibn al-Walid. Wayazamuna anna as-sahabata, wakidai kwamba maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qad irtaddu anil islami ba'da wafati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwamba maswahaba wote waliritadi baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki. Kwa maana kwa Mashia maswahaba wote ni makafiri, illa nafaran qalilan minhum, isipokuwa wachache katika maswahaba. Ina maana Ali ibn Abi Talib na Al-Hasan ibn Ali na wengine katika maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliobaki wote ni makafiri. Sasa ikiwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakufurishwa, je, mimi na wewe tutawekwa katika kundi gani? Usichokifahamu ni kwamba kama Mashia wanakuchekea ni hapa kwenye meno yao na kwenye macho yako, lakini kilichobakia si vinginevyo. Mashia wanaitakidi nyinyi ni makafiri na nyinyi ni halali kumwagwa damu zenu, na nyinyi hamstahiki kuoa kwa Mashia kwa sababu nyinyi ni makafiri. Haifai Muislamu kumwozesha aliyekuwa kafiri. Haya ndiyo wanayoitakidi Mashia, mnaowafahamu waliokuwepo Lushoto na waliokuwepo nje ya mji wa Lushoto. Lakini pia vile vile, ndugu zangu katika imani, hawa Mashia baada ya kusema hivyo, anasema mmoja katika wao anaitwa nani? Hawa Mashia wanasema kwamba nani huyu Kulaini anapokea riwaya kutoka kwa Jaafar as-Sadiq zaiman, hali ya kuwa ni mwenye kudai annahu qala, kwamba eti Jaafar Sadiq anasema hivi: kana nnasu ahla ridda ba'da nabii sallallahu alayhi wasallama, walikuwa watu ni wenye kurtadi baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yani baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kufariki, maswahaba wake wote walirtadi, walitoka kwenye Uislamu. Akasema illa thalatha, isipokuwa watu watatu. Katika hao watu watatu akasema Al-Miqdad ibn al-Aswad, isipokuwa Miqdad ibn Aswad wa Abu Dharr al-Ghifari na Abu Dharr al-Ghifari na nani, wa Suleiman al-Farisi na Suleiman al-Farisi. Hawa watatu ndio waliokuwa Waislamu, lakini wote kina Abu Bakari kina nani, wote walikuwa makafiri, walirtadi. Kisha maneno hayo ukitaka kuyapata angalia katika kitabu kinaitwa Usulul Kafi, mjeledi wa 3 ukurasa wa 85. Yaquluna fi kitabihim Miftahil Jinani, pia vile vile wanasema katika kitabu chao kinaitwa Miftahul Jinani, wanasema Allahumma salli ala Muhammadi wa ali Muhammadi wal'an. Umeona hapa nyuma anasema Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi wal'an, kisha ewe Mwenyezi Mungu walani swanamai Quraishi, masanamu mawili wa Kikuraishi. Wakimkusudia nani? Wakimkusudia Abu Bakari na Umar. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, walani masanamu mawili wa Kikuraishi na matwaghuti wao na mabinti wao wawili. Wakikusudia nani hawa mabinti mawili? Wakimkusudia Aisha na Hafsa radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Kwa nini alaaniwe Abu Bakari radhiyallahu anhu? Kwa sababu eti amedhulumu mirathi ya watoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, walienda Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza mirathi ya baba yao, Mtume Abu Bakar akasema, Mtume amesema kwamba, Mtume kasema kwamba sisi mitume la narithu wala nurathu, haturithi wala haturithiwi, ma taraknahu sadaqa, tulichokiacha sisi ni sadaka kwa ajili ya Waislamu. Kwa hiyo akasema hapana, huyu amefanya hila na mbinu za kuwadhulumu watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo huyu ni kafiri, ndio maana wanamuita sanamu. Lakini pia vile vile Mama Aisha radhiallahu anha analaaniwa kwa sababu zipi? Kwa sababu eti alizini, eti alifanya zinaa zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hizi ndizo itikadi walizokuwa nazo Mashia al-Ithna Ashariya. Wayaqulu muhaddithuhum, lakini kuna mwanazuoni wao mkubwa wa hadithi anaitwa Na'matullahi Aljazairi, anasema innana la najtami'u ma'ahum ay ma'a ahli sunnati, sisi hatuwi kitu kimoja, hatuwezi tukakusanyika pamoja na ahli sunna wal jamaa, yani wakikusudiwa nyinyi na wengineo na maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kukusanyika kuwa pamoja nao ala ilahin, kwa Mungu, yani wao wana Mungu wao na sisi tuna Mungu wetu. Wala ala nabiyin, wala hatuwezi kuwa kitu kimoja pamoja nao katika nabii, wao wana mtume wao na sisi tuna mtume wetu. Wala ala imamin, wala hatuwezi kuwa pamoja nao kwa imamu, wao wana maimamu wao na sisi tuna maimamu wetu. Wadhalika annahum yaquluna, na hilo ni kwa sababu wao wanasema inna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun nabiyahu, kwa sababu hawa ahli sunna wal jamaa wanasema kwamba huyu Muhammadi, huyu Mwenyezi Mungu ambaye mtume wake khalifa wake baada yake alikuwa ni Abu Bakari, na sisi tunasema kwamba huyu Mungu ambaye kamuumba Abu Bakari awe ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunasema kwamba huyu laisa rabbana, huyu si Mungu wetu, wala dhalika nabiyu nabiyana, wala huyo mtume si mtume wetu. Kwa sababu ahli sunna wal jamaa wanaitakidi kwamba Abu Bakari ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunaitakidi kwamba Abu Bakari si khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hawa mabwana hawa Mungu wao si Mungu wetu, wala mtume wao si mtume wetu sisi. Ukitaka haya maneno angalia katika Al-Anwaru An-Nu'maniya mjeledi wa pili ukurasa wa 287. Ndugu zangu katika imani, itikadi za Shia ni nyingi na hata tuzizungumze kwa siku ya leo hatuwezi kuzikamilisha. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna zalamna anfusana dhulman kathiran wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha wa aqim salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.